Huyu ndugu alishika neno la Mungu.
Why are you not upholding to the word of God?
Huyu kijana twamfundisha ashike neno la Mungu.
We are teaching this young man and doesn't uphold.
Akitoka afanyayo ni mengine yenyewe.
Whatever he does is opposite.
Ashindayo kuyasikiliza na kuyatazama si ya Mungu.
Whatever he listens to and watches is not of God.
Hata anashinda kwa runinga mchana mzima, utaona hana furaha na nyimbo za Mungu, hana furaha na kuangalia injili za Mungu.
They are staying in the television the whole. They are not happy with the songs of God, not happy with watching the gospel of God.
Na duniani kuna wainjilisti wengi wana maneno ya kufaa, angalau uone anashindaga kuyaangalia hayo ya kujenga roho yake.
And we have so many evangelists they have beneficial words. At least to see them looking at them and edifying his heart.
Aangaliayo ni sinema za kupoteza, za mapenzi, za kukumbatiana, zinazochangamsha damu.
Whatever they look at, very bad, so loving and hugging clips that makes your blood go hot.
Akiondoka hapo mawazo yake ni machafu.
When they are out of there, their thoughts are very evil.
Mbona unapenda kuangalia mambo machafu machafu?
Why are you looking at very, very dirty clips?
Mbona huyu hana furaha na ya Mungu?
Because they are not happy with the word of God.
Aweje na furaha ya Mungu na hapo ndani hamna pendo la Mungu?
How will they have the joy of God? And in their hearts, they don't have the love of God.
Ashikeje la Mungu na hampendi?
How will they uphold the word of God? And they don't love him.
Mtu mpendaye utashika amri zake, utajihadhari usimwendee kinyume.
One you love, you'll hold his commands. You'll be very careful not to go contrary.
Haleluya!
Hallelujah.
Weza kuona mtu dada, mtu ndugu, hata nyumbani mwake anachelewa kulala, hata akija kwa injili usingizi amelala saa 7 za usiku.
You can see a lady or a boy in their home. They are very late in going to sleep. When they come to the service, they are sleeping. They have slept at 1 a.m.
Hata anangoja watoto wameenda kulala na mama ameenda kulala, maana ana kipindi chake cha saa 7 na kililengwa saa 7, maana hakifai watoto, ni cha watu wazima.
And wait for the children and the mother to go sleep because he has his own program that he wants to watch. And at 1 a.m., that is not beneficial for the child. It's for the grown-ups.
Maana yafanywayo humo, hata hao wataalamu walijua inapoteza watoto.
Because whatever is being done, even the expertise knew that it's going opposite of that.
Basi wewe nawe mtoto wapo rohoni hivyo hivyo, hiyo roho yako hiyo nayo itapotea hiyo.
So your heart will perish as well.
Ndio unaona wazee wakiamka
So when you see men wake up, they are all yawning.
fahamu zao zimenaswa na shetani,
Their understanding have been captured by the devil.
wamejaa mipango ya kando, wanapewa kukataa wake zao, maana wamepewa kuwatoa tiki kwamba hawana mapenzi yale ya kustahili.
They are just full of infidelity when they reject their wives because they have given to take them away, that they don't have the love that they deserve.
Wale wa kwa runinga wale ni watu wako biasharani, wanakaa miguu juu na uchi uchi, lengo wa kunase wewe.
The ones that are on the television are people who are doing business. They are putting their legs so high and being naked so that they capture you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wengi mnanaswa,
That's why so many of you have been captured.
mmedharau wake zenu,
You have despised your wives
maana mna uzuri, mulikaliwa uchi
because you have some goodness. You are sat naked
na maruningani mkanaswa.
on the television and you are captured.
Leo huyo mke huna amani naye tena.
Today, you don't have peace with your wife.
Hai, haleluya!
Hallelujah.
Angalia sana leo, hata nimetiwa nguvu ya kuenda nje.
Now look at it very well. Today I have the strength of going out.
Huyu pepo aliingilia wapi?
Where did the devil come in?
Na shetani ana njia nyingi za kuingia mtu.
And the devil has so many ways in getting into man.
Alikunasa, ametia hapo ndani yako kwa fahamu zako ibada ya sanamu hapo.
He captured you and got into your understanding.
Pepo anakwambia huyu hajui mapenzi.
And they'll tell you your wife doesn't know how to make love.
Wewe mke nawe umejaa kutazama picha romantic
And your wife, you're looking at some pics, romantic pictures, even on the phone, the mobile phone, it's really a good one, and it's very bad all the same.
hapa kwa, hata hii simu hii ni nzuri tena ni mbaya upande mwingine. Iliwekwa hivyo wabaya waende kule kwa ubaya, wapendao Mungu wachague yale mema.
It was put it there so that the evil go to the evil, and those who love God to do good.
Haleluya!
Hallelujah.
Yamewekwa hapo,
It has been placed there.
chagua.
You choose.
Hayakuwekwa hapo uangalie kila kitu.
It was not put there for you to watch everything.
Ndio wengi mmenaswa, wamama wamenaswa, vijana wamenaswa, wazee wamenaswa.
That's why so many have been captured. Ladies have been captured. The young men have been captured. The elders have been captured.
Ni usingizi mwingi mijini mwao.
They just yawn a lot.
Hata wamama wanashangaa na huyu mzee,
And the wife is really surprised. What's wrong with my man?
kwani anashinda wapi huko ashindako, anakula wapi akishiba?
Where does he go to and get satiated wherever he goes to?
Ameshiba sanamu za umu kwa masimu.
He's satisfied with the idols that he see on the phone.
Utaona mtu ametoka Mombasa anasafiri anaenda Nairobi, hana usingizi.
You see someone is from Mombasa, going to Nairobi, not sleepy, and they keep on.
Mimi huangalia mara nyingine, umekaa na mtu ni mke ni mume, basi ukiangalia anaangaliwa ni watu wamejaa midomo ya rangi,
I just look at them. You're sitting with a lady or a man, whatever they're looking at. People who have a lot of lipstick on their, and the bosoms are out, and very short dresses, putting their legs up and all that.
vifua viko humu na suruali ni vibakuli, tena wanakaa miguu juu.
And they're sitting while their legs are raised.
Utaona watu na tai zao kubwa ni hiyo tu.
You'll see people with very big ties just browsing and looking at it.
Sinema za Nigeria, za wapi?
And Nigerian movies.
Hizo ni biashara zile, ni biashara zile.
Those are just businesses.
Sinema ziko nyingi.
There are so many clips that you can watch.
Zile ni biashara.
That's just business.
Watu wamejitoa kukaa uchi.
People who have given themselves to stay naked.
Ni biashara.
That's business.
Haleluya.
Hallelujah.
Zile ni biashara.
That's just business.
Biashara watu wapate pesa.
Business for people to get money.
Lakini wapendao Mungu wanachagua ya kuangalia.
But those who love God, they choose whatever to look at.
Maana ukijaa hayo moyoni, wewe upendaye kimungu kinaondoka.
Because when you have that in your heart, godliness goes away from you.
Ndio Yesu alisema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
That's why Jesus said, don't love the world and everything that is in the world.
Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
Because once you love the world, loving God is not in you.